إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha mpaka sasa hivi tuko juu ya mgongo wa ardhi, yangu si mengi bali nataka kuweka sawa. Kuna baadhi ya watu wanasema ni siasa, na ningependa kuyaweka wazi maneno haya. Maneno tunayozungumza si maneno ya siasa, na anayesema maneno haya ni siasa, labda mtu huyu ana upungufu wa kufahamu. Na tunazungumza maneno haya tuna uoga wote, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa ufahamu, kwa sababu hata sisi tunapozungumza hapa tulikuwa ndani ya giza la Ukristo, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinitoa katika giza hilo. Na kwa kubainisha maneno haya kwamba si siasa, na kila anayesikiza ajaribu kupima maandiko ama aya mbili nitakazozitoa aziweke sawa, aangalie maneno haya ni maandiko ama ni maneno yetu. Tukiangalia Luka 18:18, shaka mtusomee nisije kama ni maneno yangu, kwa sababu lazima tuweke sawa. Kuna watu wanasema hawa watu ni siasa. Haya ni maneno ya Mungu, na wanaosema ni siasa ni kwa sababu wamezoea ndombolo ya Yesu. Wakienda kule ni aya moja inasomwa, haya pambio, toa ndugu, toa dada, watu wanatoka hawana lolote. Ndio maana sisi tulikuwa huko tukaona hakuna lolote, watu ni michezo tu, disco. Tukatoka huko tukatafuta njia ya haki ambayo ni Uislamu. Nisomee Luka 18:18.
Luka 18:18 inasema, tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Hapo simama. Sasa ndugu zangu, ikiwa maneno haya tunazungumza ni siasa, ikiwa sisi kusema Yesu si Mungu tunaambiwa ni siasa, ninaulizeni swali moja. Ikiwa mtu amekataa kuitwa chifu, uchifu ndio atakubali? Lau kama ni wao wachungaji wetu, basi angesema ehe, okoka. Lakini Yesu anamjibu akimwambia, mbona unaniita mwema? Hakuna aliye mwema, bali mwema ni mmoja ambaye ni Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hivyo Yesu hapa anabainisha ya kwamba yuko Yesu na yuko Mungu. Sasa sisi tukisema Yesu si Mungu, tumefuata maandiko, na ikiwa Yesu amekataa kuitwa mwema, je, uungu atakubali? Ndio leo hii tunahubiriwa Jesus is a Lord, only Jesus can save. Vipi maneno haya? Sisi ambao Mwenyezi Mungu ametupa akili ya kuchuja, lazima tuchuje maneno haya. Na ndugu yangu, mama yangu, dada yangu, ukijaribu kuyachuja maneno haya, hakuna mahali pengine utaenda isipokuwa utaingia katika Uislamu tu. Hebu tusomee Yohana 17:3 nikimalizia.
Yohana 17:3 inasema, kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Sasa la kushangaza ni hivi, hivi ndio ninavyosema, wandazimu wako cheterezi wako humu humu. Ikiwa maandiko yanatufahamisha ya kwamba danganya kwamba sema Bwana naja kwako jioni leo, ili kufanya nini? Tunaambiwa na uzima wa milele ndio huu wa kujua wewe Mungu wa pekee na wa kweli. Wa pekee hapa ni wangapi? Hakuna Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, hakuna. Ni mjua Mungu mmoja wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa mtu katumwa leo hii is a Lord, only Jesus can save. Mungu amepotelea wapi? Ndio tukijaribu kuweka wazi wale wanaodanganya watu wakisema only Jesus, only Jesus, tukijaribu kuwafahamisha kwamba shekhe, nataka nikuulize, aya hiyo imetaja watu wangapi ama vitu vingapi? Msomaji, aya hiyo imetaja vitu vingapi? Sasa hivi tunaambiwa ni kimoja peke yake, only Jesus can save, na andiko hilo limetaja vitu vingapi
Imemtaja Mwenyezi Mungu na Yesu mtu wake.
na nani? Sasa mbona imekuwa only? What is the meaning of only? Sasa hapa ikiwa mtu atakubaliana na maneno haya, bila shaka tutasema akili yake ni fupi kidogo, kwa sababu ikiwa maandiko yamebainisha kuna Mungu na kuna Yesu, leo hii hujaambiwa only Jesus, hakuna mwingine ni huyu, hakuna mwanamume kama Nani? Hilo ni swali ujiulize, ama ulize pasta wako, mchungaji wako. Na mimi niko na nyinyi kila siku, na kama mnaona hizi ni sura geni mnaogopa kuziuliza, mimi niko hapa na Biblia ipo. Kwa hivyo ambaye mtaona kuogopa ogopa, mimi nipo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia la takhafu khafuni in kuntum iyyahu ta'budun, msiogope, niogopeni mimi kwa ikiwa nyinyi mnaniabudu. Kwa hivyo mimi kwa sababu namwabudu Mwenyezi Mungu siogopi mtu yoyote, na aje aniulize maneno haya ni vipi, kwa sababu hatukubali kuambiwa Yesu ni Mungu. Maandiko yamekataa, hayo ni mambo ya propaganda, tunakataa. Na kama yupo mtu anasema kwamba Jesus is the Lord, akae hapo kwenye meza ya maswali tuweze kuonyeshana ukweli, na tukiona maandiko kwamba ni kweli, basi tutamfuata.
Hapa lengo na makusudio kuwaeleza watu ili watu wapate kuijua haki tokayo kwa Mwenyezi Mungu na watu waweze kufata njia ambazo Mwenyezi Mungu alizotufundisha. Ahlan wa sahlan wa marhaban ya akhi.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الشيطان الذي الله تبارك وتعالى لعنه لعنا عظيما، والله آتوا اسما كثيرا، اسم الذين آمنوا وعملوا الصالحات يقولون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم دائما وكل يوما. وهو الله تبارك وتعالى الذي ذكرنا في كتابه العزيز محكما، وهو يقول بقوله تبارك وتعالى، يقول الله تبارك وتعالى: وما خلقت جني والإنس إلا ليعبدوني. الأول نشكر الله تبارك وتعالى على قدره وقدرته وخيره الذي آتنا في هذا المكان وهذا المكان الذي نخبر به قول الله تبارك وتعالى.
Ndugu yetu ameanza akimlaani shaitani wa ta'ala, na kisha akasema ya kwamba kwanza kabisa anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola aliyetukuka na mtukufu, kwa kuwa uweza wake na kheri zake na mapenzi yake ambayo aliyekuwa ana baraka zake alizozibariki katika mji huu wa Kasigau.
نقول إخواننا الذين في غسغاو، أبائنا، أخواننا، خالاتنا، أسألكم أن يكون قريبا لقول الله تبارك وتعالى، وهو قول الذي ينصرونكم في الدنيا والآخرة.
Anaendelea akisema ya kwamba pia anawaeleza ndugu zake wa Kasigau, msio na wasiwasi wowote, anawaambia karibuni, muwe karibu kwenye mkutano ili msikilize maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ili muweze kunusurika.
إذا نحن سمع قول الله تبارك وتعالى ونعلم خير ما الله أحب علينا، الله تبارك وتعالى سيخرجنا من الضيق والمخرج بعزته وبقدره جل وعلا سبحانه وتعالى.
Na pia ameendelea akisema ya kwamba watu wa Kasigau muendelee kukaribia, msikilize maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mtakapokuwa mmesikiliza maneno yake, basi Mwenyezi Mungu atawatoa katika shida zenu zile ambazo mnazopata katika mji wa Kasigau kwa rehema zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
فانظروا في هذا الزمان وهذا الساعة بالكفر الذي ملأ على هذا الدنيا، سخط الله تبارك وتعالى على الناس، لا ينزل المطر من السماء، كل مكان يابسا، الأنعام وكل شيء يكون تاب بعطس الماء بأجل كفر الناس ما يقولون بأن عيسى ابن مريم هو ابن الله وبأن عيسى هو الله تبارك وتعالى.
Anaendelea akisema ya kwamba matatizo yameendelea yakipatikana katika mji wa Kasigau kwa sababu watu wameendelea wakimkufuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka, na ndiyo maana mvua hazinyeshi Kasigau, na hata kama mvua ikinyesha inakuwa ni mvua isiyokuwa na baraka, kwa sababu ya kufuru ambayo tunazozifanya na kuzizungumza na kusema ya kwamba Yesu mwana wa Mariamu ni Mwenyezi Mungu na yeye ni mwana wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tuache imani kama hizo.
وهذا الذي توجد الله تبارك وتعالى يعذبنا بذنوبنا بغير ما يشعرون، لا نعلمون بأن هذا عذاب الله تبارك وتعالى. نكون أمراض مختلفة، المريض الذي لا فيه شفاء، نذهب على كل مكان لا في شفاء، لا نعلم لما يأتي علينا هذا المرض، ولكن هذا عذاب الله تبارك وتعالى.
Anaendelea akisema ya kwamba Mwenyezi Mungu anaendelea akiwaadhibu watu wa Kasigau Kutokana na maradhi mbalimbali ambayo yasiyokuwa na tiba na mengine ambayo hata hayajulikani tiba yake ni aina gani, kwa sababu watu wamesahau, wameacha kumshukuru Mwenyezi Mungu na kufuata njia zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
قول الله تبارك وتعالى في كتابه سأل عيسى ابن مريم الذي يقولون بأن هذا هو ربه، إن بأن هو هذا هو ابنه. قال عيسى إنك الذي تقول الناس أن يعبدونك. قال عيسى إني أكون ما أقول علي وإني أكون ما علمتني وما أكون شيئا في رأسي إلا أكون ما علمتني.
Anaendelea akisema ya kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe alimuuliza Isa ibn Maryam ama Yesu mwana wa Mariamu, kwa imani yenu mkidai ya kwamba ni Mungu ama mwana wa Mungu, alimuuliza wewe Isa ama Yesu, je, wewe ni Mungu? Uliwaambia watu wewe ni Mungu au uliwaambia watu kuwa wewe ni mwana wa Mwenyezi Mungu? Majibu aliyojibu Nabii Isa ama Yesu, alimwambia Mwenyezi Mungu, mimi we Mwenyezi Mungu unakijua kile kilichomo katika nafsi yangu, sijawahi kusema kile ambacho mimi sikijui, bali kile Mwenyezi Mungu ulichonielimisha, bali kile ambacho Mwenyezi Mungu hujaniambia, basi mimi Mwenyezi Mungu sikusema kitu kama hicho.
هذا كذب اليوم الذي جاء بأن الدنيا يملأ بالكفر. هذا شرك الذي جاء به النصارى واليهودية في قبيلة الروم، جاء على هذا الدنيا لعل أن يضلوا سبيل الله تبارك وتعالى وأن يكفروا الناس من الحق ويخرج الناس على الضلالة. أسأل الله ينصرنا الذين ينصرهم في طريقة المستقيمة.
Anaendelea akisema ya kwamba hii ni mambo ambayo yaliyoletwa na Wayahudi na Wakristo, wamekuja kutoka makao makuu ambaye ni Rome ama Italy, ndio wameleta imani kama hizi ili kuwazuilia watu wasiende katika njia ya Mwenyezi Mungu sawa sawa, ili mradi waweze kwenda katika njia zao na mapenzi yao na kufanya mambo yao ili wapate kuwanufaisha wao, lakini sio lengo la kumnufaisha Mwenyezi Mungu na katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mwenye anaomba akisema tunaomba Mwenyezi Mungu atunusuru kutokana na ila zao ambazo wanazozipanga.
هم جاء بكذبهم على كل بلدان أن يكذبون عباد الله تبارك وتعالى الذي لا يعلمون والذين لا يفقهون، لعل أن يخرجوا من هذا نور الله تبارك وتعالى، نور الذي خلق به السماوات والأرض والجبال وكل شيء، أن يخرجوا من هذا نورهم على ضلالتهم الذي يعبدون بأن عيسى هو ربه وبأن عيسى هو ابن ربه، لعل الله ينزل عذاب لهم. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Anaendelea akisema ya kwamba wameleta mambo haya katika kila miji, wameingia katika kila tauni mbalimbali ili kutaka kuwapoteza watu na nuru ya Mwenyezi Mungu, kuwazuilia watu wasifate njia ya Mwenyezi Mungu na nuru yake. Hiyo nuru ambayo Mwenyezi Mungu ya Uislamu ndiyo Mwenyezi Mungu aliyeumbia mbingu saba na ardhi zake. Lengo na makusudio ya mwanadamu aishi katika njia zake Mwenyezi Mungu na afanye mapenzi ya Mwenyezi Mungu, lakini hawa wameleta mambo yao ili kuwazuilia watu wasifate njia ya Mwenyezi Mungu. Anasema Mwenyezi Mungu awateremshie adhabu wale waliowapotosha watu wake katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
أقول لإخواننا الذين في هذا البلد وفي هذا المكان، إذا جمعنا واحدا وعلى كلام واحدا وكلام لا إله إلا الله، إذا جمعنا نعبد الله رب الحق الذي حق لعبادته، إن شاء الله، إن شاء الله، وبقدرته وبقدره الله سيخرجنا من كل بلاء ومن كل سدة الذي على أولادنا وعلى بناتنا وعلى أزواجنا. الله سينزل علينا رحمة على هذا الدنيا.
Anaendelea akisema Sheikh wetu Sheikh Sharifu anasema ya kwamba endapo kama sisi watu wote wa Kasigau tukawa kitu kimoja, tukawa tunamwabudu Mwenyezi Mungu mmoja, tunafanya mambo pamoja, tunapendana juu ya umoja, basi Mwenyezi Mungu angeteremsha nusura katika dunia hii, na wala isingekuwa mabalaa yanapatikana katika mji kwa wake zetu, watoto wetu, ndugu zetu, marafiki zetu na jamaa zetu. Basi sote tungekuwa tunapata radhi na baraka zitokayo kwa Mwenyezi Mungu, endapo kama sisi sote tungemwabudu Mwenyezi Mungu mmoja na kulitukuza jina lake la la ilaha illa Allah, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa na yeye. Na anaendelea akisema ya kwamba na Mwenyezi Mungu akipenda, Mwenyezi Mungu akipenda, basi sote tutakuwa katika njia yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
إذا نحن جاء لعبادة الله تبارك وتعالى نسأل ماذا قال الله تبارك وتعالى لنا. قال الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة. ما قال مسلمون ولا ما قال يهوديون ولا قال نصارى، بل قال أنتم الناس الذي خلقكم الله تبارك وتعالى من أبيكم آدم عليه الصلاة والسلام.
Anaendelea Sheikh akisema ya kwamba endapo kama sisi sote tukamwabudia Mwenyezi Mungu tukafuata njia zake, anasema Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani, akinukuu aya Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba enyi watu, mcheni Mola wenu, mwabudieni yeye Mwenyezi Mungu aliyekuumbeni nyinyi nyote. Akisha anasema sio Waislamu ndio wanayesema au nani wanasema, bali ni Mwenyezi Mungu ambaye aliyemuumba baba yenu Adam na wengineo ndiyo aliyetangaza maneno haya akisema tumwabudie yeye peke yake.
أسأل الله الذي عرشوا له، وأسأل الله الذي قادر في يده، وأسأل الله الذي كل خير له، وأسأل الله الذي بيده الخير أن يقول لله تبارك وتعالى: نحن كام على هذا الأرض غسقايو لا بأجل كلام واحدا نقوم هنا إلا أن يأتي بالحق بحقة دينك الإسلام، وأن يخرج هذا الدين الخبيث، وهذا الدين لا يكون عيسى ربه، وأن يكون عيسى هو ابن الله. إن شاء الله ستخرج بعزتك الله تبارك وتعالى.
Anaendelea akimuomba Mwenyezi Mungu akisema, ninamuomba Mwenyezi Mungu, ninamuomba Mwenyezi Mungu ambaye ufalme uko mikononi mwake, yeye ndiye mwenye uweza ulioko mikononi mwake, yeye ndiye mwenye kheri zote zilizomo mikononi mwake, yeye ndiye mwenye kila kitu kilichomo mikononi mwake. Anamuomba akisema Mwenyezi Mungu atie baraka ili Mwenyezi Mungu aweze kuondosha imani za upotofu ambazo zilizojaa katika mji wa Kasigau, ambayo watu wanaabudu, wanafanya shirki, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na wanakwenda kinyume na Mwenyezi Mungu, ili waweze kumtumikia Mwenyezi Mungu na tuweze kupata radhi zake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
بعضهم يعبدون الجبال بأن الله، بعضهم يعبدون بأن بحار بأن الله، بعضهم يعبدون بأن أشجار الله، وبعضهم يعبدون بأن عيسى الله، وبأنهم يعبدون بأن عيسى ابن الله. فننظر ماذا قال عيسى ابن مريم في كتاب الذي يكتبون أن يبدل قول الله تبارك وتعالى، ولكن يقول الله تبارك وتعالى: يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ولم يتم الله نوره ولو كره الكافرون.
Anasema lengo la makusudio ni kwamba tusiabudu milima, tusiabudu mawe, tusiabudu Yesu mwana wa Mariamu, kwa sababu Yesu ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu. Tusiabudu hao, bali tumwabudu yeye Mwenyezi Mungu peke yake, muumba wa kila kitu. Na sisi sote, anasema ya kwamba lengo la makusudio wanafanya watu wanawaambia wengine waabudie wanadamu wenzao ili wapate kuizuia nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasifuate haki itokayo kwa Mwenyezi Mungu, wakaenda katika njia zao zingine ambazo Mwenyezi Mungu hajazisema. Kwa hivyo watu tumwabudu Mwenyezi Mungu aliyeumba kila kitu na tuweze kupata fadhila zake.
فانظر ماذا قال عيسى ابن مريم علينا في كتابه. إذا فتحت كتاب يوحنا 17 على 3، ماذا قال عيسى ابن مريم؟ قال عيسى ابن مريم يقول: إذا تريد أن يحب حياة الأبدية، إليكم تعلمون بأن أن تعبدون الله وحده وبأن عيسى رسوله.
Istamir, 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 istamir.
يقول بأن عيسى رسوله، يقول بأن تعبدون عيسى. يقول من يريد معيشة الأبدية الذي لا ينهى في الدنيا والآخرة أن يقول بأن الله تبارك وتعالى هو الله وحده، وبأن عيسى هو رسوله تبارك وتعالى.
Anaendelea shekhe akisema ya kwamba Yesu mwenyewe katika maandiko ananukuu akisema ya kwamba Yesu mwenyewe aliwaambia, ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 20:17 anafundisha, anasema ya kwamba yeye mwenyewe anawafundisha watu wamwabudu Mola wake ambao ndio Mola wenu nyinyi, Mungu wake yeye ambaye ni Mungu wenu, ambaye anafundisha ya kwamba yeyote anayetaka maisha ya kidunia basi yule ambaye atakayekwenda na imani kinyume na vile ambavyo Mwenyezi Mungu hajafundisha. Lakini Yesu anasema amefundisha kwamba Mwenyezi Mungu mmoja anayepaswa kuabudiwa na kutumikiwa ni Mungu mmoja peke yake. Kwa hivyo ustadhi, inshallah Adhunnu inshallah taala 17 inshallah.
إن شاء الله، إن شاء الله. لذلك أفتح كتاب يوحنا 17:3.
Aiyo.
كيف قال الله تبارك وتعالى في كتاب الإنجيل؟
Istamir.
كيف قال الله تبارك وتعالى في كتاب الإنجيل؟ أن ننظر في كتاب الإنجيل 17:3 ماذا قال عيسى بن مريم علينا الإنسان؟
Istamir. Haya, inasema kitabu cha Yohana
نعم، يوحنا 17:3 3.
17 17 3 inasema Yohana 17:3, yani 17:3, the book of John ama the gospel according to John chapter 17 verse 3, the Bible saying, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, Mungu wa pekee, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
يقول الله تبارك وتعالى هذا على هذا الآية: الذين يريدون العيش الأبدية أن يقولون بأن إنك الله الذي وحدك، وبأن عيسى ابن مريم هو رسول الله تبارك وتعالى.
Anaendelea shekhe akisema na akienda kumaliza anasema ya kwamba Yesu anasema kwenye hili andiko, ananukuu akisema Yesu anasema uzima wa milele ndio huu. Wale ambao wanataka maisha ya milele ama uzima wa milele, maishatul abadia, uzima wa milele ama maisha ya milele ama ufalme wa mbinguni ama eternal life ama kingdom of God ama paradise ama paradiso ama janna ama balaa. Basi anasema shekhe ya kwamba tukubali Mungu ni wa pekee tena wa kweli, na Yesu ni mtume tu wa Mwenyezi Mungu, ndio tutapata janna ama uzima wa milele.
ماذا قال ربنا للذين يعبدون إله غيره؟ افتح كتاب إيسايا، كتاب إيسايا 59 من إلى 1 على آخره.
9
59 من بدعة واحدة على آخره.
59.
ماذا قال ربنا؟ قال ربنا الله سيعذبنا بذنوبنا، الله سيعذبنا بسيئاتنا بذنوبنا. ما هو ذنبنا؟ ألا نقول عيسى ابن مريم هو ابن الله وهو ربه.
Haya, kitabu cha Isaya 59:1 inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito Mwenyezi Mungu hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha nyinyi na Mungu wenu. Inna lillahi wa inna Allahu akbar.
تكبير. الله تبارك وتعالى يقول إن سيئاتكم وذنوبكم الذي تكون عيسى ابن مريم هو ابن الله، إن هو الله، هذا لا يفرق بيننا وبينكم. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله العظيم.
Anasema katika hii aya yanafafanua akisema ya kwamba maovu yenu yamewafarikisha nyinyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone uso wa Mwenyezi Mungu. Hata Mwenyezi Mungu hataki kukusikieni kwa sababu ya madhambi yenu na maovu yenu. Wacheni dhambi, tubuni, silimuni ili mpate kuokolewa.
واجب عليكم أن يكون على الإسلام، وهذا هو دين الله تبارك وتعالى، لا دين لأحد، ولا دين لمحمد، ولا دين لعيسى، ولا دين لموسى، ولا دين لسعبان، ولا دين لكل الصوماليون، بل هو دين الله تبارك وتعالى.
Anasema ni lazima kwetu tueleze ya kwamba Uislamu sio dini ya Muhammadi, wala sio dini ya Yesu Isa mwana wa Mariamu, wala dini ya Wasomali, wala dini ya nani, bali Uislamu ni dini ya watu wote wa Kasigau, ambayo dini hii imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
وهذا هو دين الحق، وهذا هو دين الحق، لا دين الإنسان الذي جاء بالفكرة الإنسان أن يكتب هذا الكتاب البيبلية، أن يأتي كذب به هذا الدنيا كله، يكون هذا الدنيا بكاذبهم على هذا الدنيا حتى ضل كل الناس ونزل سخط الله تبارك وتعالى على الناس. نسأل الله تبارك وتعالى أن ينصر الذين لا يعلمون والذين يعلمون.
Anasema Uislamu ni dini ya haki, sio kama dini zingine ambazo Zilizoletwa kwa mikono ya wanadamu, wakaleta kwa fikra za kibinadamu, wakaandika kitabu cha Biblia kwa fikra zao wanadamu, sio kitabu kitokacho kwa Mwenyezi Mungu, bali Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, ni kutokana na fikra za Mwenyezi Mungu na ukuu wake na uwezo wake. Mwenyezi Mungu anataka watu wake wafuate dini yake ya haki ya Uislamu.
من جاء بهذا دين الكريستيانيون؟ جاء به برنابا، وجاء به ساولو الذي جاء جمع على بعد واحدة من أنطاكيا، جمع قومهم وقال نحن أن نأتي بقومنا أن نقول اليوم اسمنا يكون كريستيانيون.
Anasema ya kwamba nani aliyekuja na dini ya Ukristo? Anasema aliyeleta Ukristo ni Barnaba na mwenzake Paulo. Walikuwa katika mji mmoja miongoni mwa miji ya Antiokia kule Ugiriki, mji unaitwa Antiokia. Barnaba na Paulo ndio wakawakusanya watu, wakawaambia watu kuweni Wakristo na jina lenu mtaitwa Wakristo, sio dini ya Mungu.
ومن هو برنابا؟ رجل الذي أعمى يمر وراء عيسى ابن مريم دائما وليلا. عيسى يخرج عيون الناس من أعمى إذا دعاه يقطع عينه، ولكن برنابا باق عينه. كون عاميا وعميا حتى مات عميا بقبره ويدخل على النار لما هو عميا. لماذا؟ بأديه وقد ضلوا سبيل الله تبارك وتعالى.
Inasema kwamba Barnaba ni yule aliyekuwa na Bwana Yesu, alikuwa ni miongoni mwa wanafunzi wa Bwana Yesu. Barnaba alikuwa na Bwana Yesu. Yesu alipokuwa akiponya vipofu, alipokuwa akiwaambia vipofu oneni katika jina la Mwenyezi Mungu, alipokuwa akiwaponya vipofu akawaponya vipofu. Lakini Barnaba pamoja na yote yale, Barnaba alipotea katika njia ya haki ya Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana baadaye akaenda kuonyesha imani nyingine sio kwa ile alileta nabii.
وآخر دعوانا والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Na dua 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 dua. إن شاء الله أظن تفعل الدعاء ثم بعد ذلك اذهبوا، لأن هذا البلد يظن إن شاء الله تعالى نستطيع أن ندعو إن شاء الله.
إن شاء الله نسأل أن ندعو الله تبارك وتعالى على هذا بلد القسقايو أن يقول الحق لهذا دينه تبارك وتعالى.
آمين آمين
نقول الله تبارك وتعالى في أرضك الرحمن، أرش مكانك وأرش مكانك وعرش مكانك، والسماء عليك، والناس الذين قل بهذا بلد كل الناس عليك، كلهم عبادك إنهم لا يعلمون الحق.
آمين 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 آمين
اللهم إنك تهدي لهم وتهدي لهم هداية، لا هدى إلا هدتك ولا هداية إلا هدتك.
آمين آمين آمين
اللهم نسألك أن تنزل رحمتك على هذا بلد قسقايو، أنزل مطرق من السماء على هذا بلد القسقايو يا الله.
آمين آمين
هذا دينك دين الحق يا رب العالمين.
آمين
كل أئمة السماء يسمعون هذا.
آمين آمين
اللهم إنك لن نسأل وإنك أنت إلهنا على كل شيء، والحمد لله رب العالمين.
آمين. Mimi naitwa Shaban na wewe Moses. Wewe Muislamu? Hebu msalimie yule msomaji wangu yule pale. Hebu mpe msalimie ndugu yetu hapo. Na umkaribishe, umpe hiyo kiti kwanza akalie kidogo. Bwana Moses, hebu kaa ndugu yangu, usiogope bana, hicho ni kiti tu. Maana kama ningesema jioni ya leo nimebarikiwa na Bwana, watu wa Kasigau kila mtu atakayekalia kile kiti na kuuliza swali nitampatia 1000 moja. Ile kiti sasa ingekuwa hata wengine washaivunja hata. Bwana Moses, habari yako bwana? Wewe unaitwa Moses nani?
Moses Jackson.
Moses Jackson. Asante. Umesema wewe ni Mkristo. Wewe unashiriki kanisa gani bwana Moses?
Pema.
Inaitwa Pema.
Pema.
Hiyo ni ya Kasigau hiyo eh? Labda kidogo ungetueleza una swali lolote katika yale ambayo tuliohubiri Waislamu katika jioni ya leo ungependa utuulize? Do you have any maybe any question maybe you can ask?
Sina swali.
Una swali? Sasa mimi nina swali moja naweza nikakuuliza?
Aniulize.
Muislamu anamuuliza Mkristo. Mimi nakuuliza hivi. Hivi wewe kuwa kwako Pema ama Mkristo unategemea utaurithi uzima milele?
Ndio.
Hebu tuambie, utaurithi uzima milele kupitia nabii gani alikuwa Mkristo? Moses. Yuko nabii hata mmoja katika dunia aliyewahi kutumwa na Mungu alikuwa Mkristo?
Nani huyo?
Yesu.
Unalo andiko? Hebu mpe Biblia tuone kidogo. Hebu mkabidhi Biblia. Hebu iangalie. Hiyo ni Bible kweli? Hebu ikague kwanza. Hebu iangalie angalie vizuri. Nafikiri ya kwamba tunaposoma vitabu tunasoma Qur'ani. Hiyo si Qur'ani. Umeangalia?
Yes.
Moses, umeitizama?
Nimeangalia Biblia.
Ni Qur'ani? Ni Biblia. Unaiamini?
Niamini.
Hebu nitolee andiko moja kwamba Yesu aliwahi kuwa Mkristo ama Yesu alikuwa Christ. Moja tu. Just one single verse in the Bible. Ama nikusaidie. 22:29 Mathayo mtoza ushuru. Sikia Yesu anasemaje? We are reading the gospel according to Matthew chapter 22 verse 29. Let the Bible speak itself, my friend.
Inasema Yesu akajibu akawaambia, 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 mwapotea kwa sababu hamuyajui maandiko.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio baba. Mpe maiki. Yesu anasema watu wanapotea kwa sababu hawajui nini.
Maandiko.
Hivi unalo andiko hata moja katika Biblia ambalo linasema Yesu alikuwa Mkristo ama Yesu alikuwa Kristo? Unayo aya?
Asina.
Sikiza Yesu anasemaje? 16:20 Mathayo. Hiyo hiyo. Ni Matthew.
Inasema ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote mpaka huyu anaitwa nani huyu?
Inasemaje babu? Asante. Ehe. Moses, muonyeshe bado nasoma.
Moses.
Unajua sija na Jumapili ya kesho tunataka mwapelekee taarifa wachungaji wote wa Kasigau, waambieni Waislamu wameweka mkutano pale mbele ya Bismillahi, wanataka mapasta wote na mabishops kesho hapa, wanataka kesho wachungaji hapa.
Unaiona? Mwalimu amepaona.
Soma andiko. Amuonyeshe kabisa.
Inasema hivi 20, naiona Musa.
Inasemaje?
Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Ndio. Ehe. Ndio. Mpe mic. Imeandikwa kweli Bwana Moses haya maneno ameyasoma.
Imeandikwa
Yesu anakataza wanafunzi wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ni nani.
ni Kristo.
Kwa hivyo Yesu anakataa jina gani?
Kristo
Yesu anasema usimwambie mtu mimi ni mtu si mtu.
yeyote ni mtu,
Na hao waliokuwa hapo wote ni watu si watu.
ni watu,
Yesu anasema usiwaambie hao watu ya kwamba yeye ni nani.
ni Kristo,
Lakini wachungaji na mabishops wanaweka mikutano wakiwaambia Yesu ni nani?
ni Kristo.
Sikia Bwana Yesu anasema nini? 56 Yeremia.
Inasema kitabu cha Yeremia 56.
Inasemaje? Muonyeshe mahali unasoma Bwana Yesu, akasema umezua.
Ngoja nifungue.
Fungua alafu muonyeshe maandiko.
Ndio mwalimu wangu.
Inasemaje?
50 inasema hivi, 6 ni hapa.
6 Yeremia. Inasemaje mzee wangu?
Watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Ndiyo baba. Mpe kwanza kabla hujaendelea. Biblia Mungu anasema watu wangu wamekuwa nini? Kondoo waliopotea, sawa?
Ndio,
Wewe kanisani wewe unaambiwa wewe ni mwana kondoo, sawa? Wewe ni kondoo wa Mungu, sawa?
ndio.
Tena ukiimbiwa nyimbo juu yake ukiambiwa ingia ingia ya uwe mmoja wa kondoo.
Moja wa kondoo.
Tena katoa ukiruka namna hiyo kidansi na kwenda na mbele mbele chini mpaka chini Yesu. Tena katoa mchungaji akiinua mkono akipungia watu namna hii. Wakati huo kana sikia hivi ingekuwa kama kuimba ndio kuingia katika ufalme wa mbinguni, si pepekali. Unamjua bosi bosiana? Kwa sababu ukimwona mtu anaimba ujue kabisa amevunja amri ya Mungu. Hakuna. Bwana Mungu anasema ya kwamba watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Maliza andiko sasa, sikiza balaa, nani anapoteza kondoo wa Mungu? Sikia maandiko.
Watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea.
Babu. Ndio.
Wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao wamewapoteza.
Nani? Nani? Ndio babu. Mpe maiki. Mchungaji wa Kiswahili kwa Kizungu anaitwaje? Pastor kwa Kiswahili ni nini? Mungu anapoteza watu wake ni akina nani?
Vizuri aya hii. Ndio tunawatuma kabisa rasmi. Pelekeni taarifa kwa viongozi wetu.
Mwalimu. Hapa inasema hivi, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Soma aya. Inasemaje? Ndio. Ndio.
wachungaji wao wamewapoteza.
Ndio. Mpe maiki. Mungu anasema wanayepoteza kondoo zake ni watu gani?
Wachungaji
Wachungaji wanapatikana msikitini, kanisani.
kanisani,
Kwa hiyo Mungu anayesema wanayepoteza watu wako wapi?
wako kanisani
11:17 wa Korinto wa kwanza. Sikia Biblia inavyosema. Tambo tukasema ya kwamba Uislamu ndio dini ya haki. Yesu Muislamu, Nabii Isa alikuwa Muislamu, Muhammad Muislamu, Musa Muislamu, Daudi Muislamu, manabii wote walikuwa Waislamu. Hakuna nabii hata mmoja aliwahi kuwa Mkristo. Na kama mtu yuko anasema yupo nabii aliwahi, meza iko pale. Kenya kuna freedom of speech. Mmetuhubiria ya kutosha Kasigau, mkituambia haleluya, tutasimama katika jina la Bwana, kwa maana tumebarikiwa na Mola. Katika jioni ya leo, Jumamosi ya leo, tutasimama tukiwaamuru watu wote wa Kasigau, tutasema ya kwamba Yesu anawapenda. Kila mtu aseme Yesu anatupenda, Yesu anatupenda, Yesu anaamuru. Kila mtu Yesu anaamuru, Yesu anaamuru. Sasa hapa leo hakuna, tunataka kesho wachungaji wote mwambie waje hapa. Yaani kama wewe ni wapena, waambie mchungaji wako tunamtaka kesho hapa. Ukiwa wewe wa Katoliki, tunamtaka kesho mchungaji wako. Ukiwa ni wa PCEA hapa na Waislamu. Sasa tuangalie muujiza uko wapi kwa Ukristo, kwa Uislamu. Na muujiza ni mmoja. Tunataka tuliamrishe lile jabali lile pale ile. Si limezoeleka linakaa pale. Aje pasta aongee mambo yake yote, kisha alaambie ule mlima, toka, kaa pale. Ukitoka taamini ya kwamba kweli Ukristo dini ya Mungu. Na kama hakuna Waislamu, tutauamuru ule mlima inshallah biidhnillah, biidhnillahil karim. Inshallah. Kila Muislamu aseme inshallah.
Itakuwa kiama.
Ndio baba.
Inasema
Uone kama watu hawatazimia na kufa, wengine hata wakafiria mbali kwa wewe muujiza. Unacheza na Qur'ani wewe? Unafanya mchezo na kitabu cha Mungu. Soma andiko
Wakorintho wa kwanza 11:16 ama 17.
11:16. Anzia 17 Inasema
17 inasema, lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnapokusanyika si kwa faida bali kwa hasara.
ndio. Bali mpe kwanza. Biblia inasema kwamba kuna watu ambao wanakusanyika si kwa faida bali kwa nini?
kwa sala
Maliza andiko.
Inasema hivi, kwanza maana kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani nasikia kuna faraka kwenu.
Ndio. Mpe maiki. Biblia inasema ya kwamba kwa maana kwanza mkutano wa hasara usio na faida uko wapi?
kanisani,
Na wewe unaenda wapi? Na wewe siku ya ibada unaenda kuabudu wapi?
naenda kanisani,
Na Biblia inasema ya kwamba mkutano ambao wa hasara sio faida uko wapi?
uko huko kanisani
Kisha Biblia inasema, Mungu anasema ya kwamba watu wangu wanapotezwa na nani?
na wachungaji
Na wachungaji wanapatikana nyumba gani?
kanisani,
Na huko Biblia inasema ndio kwenye nini?
kwenye sala
Wewe unapenda uwe na hasara siku ya mwisho? Upendi eh?
Pende
Sikiliza Mungu anasema nini? 12:40 Nehemia. 40. Hebu mpe maiki kwanza bwana mmoja sinimuulize.
Inasema
Moses, unawajua mashehe?
ndiye mashe sijui
Mashehe ni viongozi wa Kiislamu. Kama unavyowaona hapa kuna shehe wetu na mimi mwenyewe shehe. Unasikia vizuri eh? Yaani mashehe ni viongozi wa dini gani?
Kiislamu
Nitakuonyesha maandiko. Sikiza aya hapo inasema nini? 12:40 Nehemia.
12 mstari
Na kama kuna Mkristo yote anajua kwamba amesoma anasema tunamuonea huyu bwana si kweli, meza iko pale ya wazi, akalie kile kiti hapa aseme, akosoe, aseme haya mnayosema Uislamu si kweli. Maana tunasoma ni Biblia si Qur'ani ile. Soma andiko.
kama mikutano miwili yao walioshukuru nyumbani mwa Mungu, na mimi na nusu ya mashehe pamoja nami.
Ndio. Mpe maiki. Nehemia anasema ya kwamba kuna mikutano miwili walishukuru nyumbani mwa nani? Nyumbani mwa nani?
Mwa Mungu
Anasema mimi Nehemia na nusu ya kina nani?
mashehe
Mashehe wanapatikana kwenye nyumba gani?
msikitini.
Sikiliza Bwana Yesu anasemaje? 4:16 Luka. Tumuulize Jesus, the son of Mary, the prophet of Israel. Kizungu ni lugha ya peponi, kumbe ni lugha tu ya mzungu.
Inasema hivi,
Wameacha watu kuongea Kitaita, wanakimbilia kuongea Kizungu. Bila kuhubiri Yesu mhubiri wetu kwa maneno ya Mungu kwa lugha ya Bwana Yesu. Soma andiko.
akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Ndio. Mpe maiki. Andiko linasema Bwana Yesu alienda katika mji wa Nazareti, sawa?
Ndio.
Pale Bwana Yesu alipokuwa amelelewa, sawa?
Ndio.
Na siku ya Sabato Bwana Yesu akaingia katika nyumba inayoitwaje?
Sinagogi.
Kama ilivyokuwa desturi yake, sawa?
Ndio.
Desturi ya Moses kila siku huwa anaenda Voi, maana yake nini?
Kawaida.
Desturi maana yake nini?
Kawaida.
Kwa hiyo kawaida ya Bwana Yesu kila siku ya Sabato anaingia kuabudu katika nyumba inayoitwaje?
Sinagogi.
Sinagogi.
Sinagogi. Unajua ni nyumba gani?
Asijui.
Hebu sasa Biblia mfungulie alafu muonyeshe. Unajua kusoma Kiswahili? Hebu soma mwenyewe Kiswahili kimeandikwa nini? Tusomee tusikie. Tusomee sinagogi maana yake nyumba gani? Kanisa.
Hey.
Hiyo hii simu.
Mstari wa 4 sinagogi.
Tusomee sinagogi tafsiri yake ni nyumba gani?
Hii huoni vizuri hii neno hii imewekwa namba ya red hii. 1 2 3 4, hii mstari wa 4.
Sinagogi maana yake nyumba gani? Kanisa. Moses, watu wanakusikiliza jioni ya leo. Biblia imeandikwa sinagogi ni kanisa. Hebu tusomee.
Tunasoma pande hii.
Maana yake ni
Hebu msomee Yusufu hapo.
Mtindo, msimu
Asoma vizuri bwana, mtindo umeandikwa wapi?
hapa.
ni hapa hivi. Ama hapa chini.
Huu mstari wa 4 huu.
Muonyeshe huwa anavyoweza. Unajua kuna wengine wasikie.
Ni msikiti wa Wayahudi.
Imeandikwaje?
Msikiti wa Wayahudi.
Kwa Biblia tufundisha nasema sinagogi ni msikiti wa kina nani?
Wayahudi.
Yesu alikuwa Mkamba ama Mtaita?
Yahudi.
Alikuwa Myahudi.
Kwa hivyo Yesu ambaye ni Myahudi, utaifa wake, alikuwa anaingia siku ya Sabato katika nyumba inayoitwaje?
Sinagogi.
Ambayo maana yake nyumba gani?
Msikiti.
Kwa hivyo Bwana Yesu kila siku ya ibada anaingia wapi kuabudu?
Msikitini.
Na wale msikitini watu dini gani?
Waislamu.
Waislamu.
Kwa hivyo Waislamu ndio wanakwenda wapi?
Msikitini.
Na Wakristo wapi?
Kanisani.
Yesu anakwenda kuabudu wapi?
Msikitini.
Bi maana Yesu alikuwa dini gani?
Muislamu.
Sikiliza nasema nini wewe, nakwambia ufanye nini? 3:11 Luka, conclusion yako hiyo.
Inasema 3:11 na hapa naenda muonyesha hapa.
Inasemaje? Luka. Alafu wewe kijana, kuja ukae pande hii kijana naongea. Wala kale wala. Soma andiko.
Inasema hivi, akajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Hapo Ndio. Ndio. Mpe maiki. Imeandikwa
Aliye na kanzu mbili ampe asiye.
Kanzu unaijua?
Ndio.
Mimi naona nikavaa kanzu.
Ni wewe.
Mimi nikiwa ninazo mbili, Yesu ananiambia mimi nikupe wewe ngapi?
Moja.
Kwa hivyo Yesu anataka Moses avae nini?
Kanzu.
Nikikupatia kanzu, ukivaa kanzu utafanana nani?
Na wewe.
Kwa hivyo Yesu anataka Moses awe fanane na nani?
Na wewe.
Yesu siku ya ibada, siku ya Sabato akaenda kuabudu kwenye nyumba gani?
Msikiti.
Kisha Yesu anasema Moses apewe nini?
Kanzu.
Hivi anayevaa kanzu akaenda msikitini, dini yake inakuwa gani? Usinionee tu, sema ukweli kama Mkristo.
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu ikiwa alienda msikitini amevaa kanzu, dini yake inakuwa ni gani?
Kama alienda msikitini atakuwa na dini gani?
Hivi mfano leo ukimwona mtu amefunga suti na tai akaweka Biblia hapa akaanza kusema kutembea na Yesu, mimi napenda kutembea na Bwana, mimi napenda. Huyo mtu huwa anafanya ibada kwenye nyumba gani?
Kanisani.
Na ukimwona mtu amevaa kofia na kanzu kama mimi, huwa anakwenda kuabudu wapi?
Msikitini.
Dini yake inakuwa nani?
16:4 kitabu cha Walawi.
16 mstari wa 4, kitabu ni Mambo ya Walawi.
Ndio. Chap chap. Ehe.
Ataivaa ile kanzu takatifu ya kitani, atakuwa na zile suruali za kitani mwilini mwake.
Endelea. Ehe. Angalia huku. Ndani hapo. Unaona hii suruali eh? Sikia Biblia inafundisha hiyo. Soma andiko.
Inaendelea inasema hivi, atafungwa ule mshipi wa kitani.
Ndio. Ehe. Ehe. Najua siwezi kuinua huko sasa, najua kuna watu wengine wanaangalia watoto.
Hawajalala, hawajalala.
Watoto pia wanaangalia, siwezi inua huko. Ehe. Ndio.
Naye ataivaa ile kofia ya kitani.
Ehe. Ehe. Eh. Mpe maiki. Biblia inasema atakuwa na juu nini kichwani?
Kofia, kanzu, suruali,
Halafu maliza andiko.
Hayo ndiyo mavazi matakatifu.
Mpe. Biblia inasema kofia na kanzu ndio mavazi nini?
matakatifu.
Ndio maana Yesu alikuwa ni mtakatifu, sawa?
Ndio.
Akasema watu wake wavae nini?
Kanzu
Kwa sababu ukivaa kanzu unavaa vazi lililo nini?
takatifu.
Alafu Yesu akaenda kuabudu wapi?
Msikitini.
Kwa hivyo Yesu anataka kuanzia leo Bwana Moses uvae nini?
Kanzu.
Ukienda kumwabudu nani?
Mungu.
Bi maana Yesu anataka Moses awe dini gani?
Muislamu.
Saa ngapi?
Sahihi.
Uko tayari kwa Muislamu sasa hivi?
Ndio.
Takbir! Kwa Muislamu ndugu yangu ni kusema tu sentence mbili. Wacha shekhe wetu Sheikh Sharif akusilimisha, kuonyesha Uislamu unakuwa vipi. Ushiki uguswi. Unatamka tu maneno mawili unakuwa Muislamu. Hebu nitamkishe tamko pole pole. Unajua wewe ndio watu wetu wa hapa pole pole sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ndugu wetu karibu sana kukuja kwa dini yake, ni dini ya Allah Tabarak wa Taala, basi mtu mwingine, ni dini yake, ni dini ya Mola mwenye muumba dunia mzima na muumba yo dunia mzima na mbinguni. Kwa Kiarabu. A'udhu billahi
A'udhu billahi mina shaitani rajim.
mina shaitan rajim Bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismillahi Rahman Rahim.
Ashhadu
Ashhadu an la
an la ilaha illa Allah wa
ilaha illallah wa ashhadu anna
ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Takbir! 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 Ndugu wangu, hiyo ni uongozi mwenye Mungu anaongoza mwenye anapenda. Na kama utaweka hiyo njia ndio utapata maisha milele kutoka duniani mpaka siku ya mwisho. Ahiba fillah, hadha huwa tarika alladhi Allah tabaraka wa taala qad ata ibadihi alladhi yakununa ala dinihi wa yawm alqiyama yakuna min alladhina yakuna min almuhafa min alladhina yadkhuluna fi jannati llahi tabaraka wa taala. Wa hadha janna alladhi Allah tabaraka wa taala yakun yurituha ibadiha as-salihin. Wa hadha huwa qawlu alladhi jaa bihi al-anbiya wal mursalin. Fa insha Allah namaliza kwamba tutakumpa kwa jina moja, utachagua jina kati ya jina matano, uchukue jina moja akuwe jina yako. Na hiyo vile vile muangalia kwamba hiyo hali unapata jina leo ndio hali vile Ibrahimu baba yetu akapata jina. Bila kuruka wakati, nitaambia jina tano, tuchukue jina moja, sawa? Jina la kwanza Musa, Isa, Ramadhan, Hussein na Salim. Chukua jina moja. Unataka jina gani?
Musa.
Musa. Takbir! Takbir!
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ile ilikuwa kulikuwa na Musa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kwa hivyo ndugu yetu Bwana Musa, wewe jina lako original ni Musa, sio Moses.
Moses.
Unasikia vizuri eh? Wazungu walikubadilisha kwa sababu walijua wakikuacha ukiitwa Musa, maana yake Waislamu watakuita Musa, Musa, watu wote wajua kwamba wewe ni Muislamu mwenzao. Ndio maana wakabadilisha from Musa to Moses. Unaelewa vizuri? Na ndio maana from Yahya John, from Yahya ama Yohana ama Yahya wakaita John. From Yeshua wakamwita Jesus. Umeelewa vizuri eh? Hii ndio mchezo ama tabia ya wazungu. Kwa hivyo ndugu yangu Bwana Musa, karibu pande hii inshallah. Njoo pande hii, kuja pande hii inshallah. Kwa hivyo tunasema hivi, leo jioni ya leo ndio tumeanza mkutano tu, na kwa ujumbe nyinyi wote mliohudhuria mnanisikiliza, Wakristo wote na wale wasiokuwa na dini, hata kama wewe huna dini, tunasema hivi, kama wewe ni Mkristo, kawaambie wachungaji wako mwendee nyumbani leo jioni, mwambie Waislamu wako pale wanasema Yesu alikuwa Muislamu mwenzao, na Biblia ni kitabu kilichofundisha Uislamu, sio Ukristo. Tunawataka kesho kwenye huu uwanja, ama sio Habibi? Na isitoshe kusilimu jamani ni bure, hapo uitishi gharama yoyote, uambiwi toa fedha kwa Muislamu, no. Kuwa Muislamu ni khiari yako, uamue nafsi yako, useme mimi kweli Uislamu nimeona ni dini ya kweli tokayo kwa Mungu, nataka kuanzia leo nimwabudu Mungu wa ukweli. Sio unaambiwa leo Yesu ni Mungu, kesho Yesu mwana wa Mungu, siku inayofuata Yesu ni mkate, siku inayokuja Yesu ni kondoo. Tunasema ya kwamba haki imefika katika mji wa Kasigau. Allah anasema kwenye Qur'ani, wa qul jaa al-haqu wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Kwa hivyo inshallah tutasimamia leo hapa, tutafanya dua, itaombwa na ndugu yetu Sheikh Sharif, na tunawaambia nyinyi Wakristo, hata ukitaka kuombewa na Waislamu njoo uombewe, kwa sababu si Waislamu hatuombe katika jina la Muhammad, tunaomba straight kwa nani?
Betri itakuwa nzuri.
Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hakuna mtu wa kurekodi Nani?
Maana Wakristo wale wachungaji waambie watu wao ya kwamba eti nitakuombea katika jina la Yesu upone. Hakuna Mkristo anayepona, ni uongo.
Si yule ulimpa kazi ukawaje?
Ili upone uombee na Muislamu, kwa sababu Muislamu ndio anaomba kwa Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na nchi. Kwa hivyo tunawapatia hiyo promotion, muje muombewe kwa Waislamu. Maana Wakristo wengi wana majini, ndio maana kwenye mikutano yao wanawaambia nitatoa pepo katika jina la Yesu. Kwa hiyo wanajua kabisa kwamba watu wao wanakuwa na mapepo. Kwa hivyo ukitaka pepo watoke kweli kwenye Uislamu, ukitaka nini Uislamu the solution. Kwa hivyo inshallah ustadhi shekhe wetu atatufanyia dua inshallah.
Wapi?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alladhi fihi rahman wa yarhamu kulla shay'a. Allahumma idha kana dhunubana ma nafal alayka wala shay'a ma khatu alayka wala al-ma'siyah wala ma nafal shay'a alladhi la yanfa'aka alladhi la ta'di ibadika ala sabilika al-mustaqima. Rabbana la tanzur ala dhunubana wala ala sayyi'atina wala ala aqwalina fi anfusina wala aqwalina bainana. Rabbana nahnu nas'aluka ala hadha janib ni'matika al-'azima wa ni'mataka kathira. Nas'aluka ala hadha as-sa'a wa hadha al-'asiya ya ilahana wa ya rabbuna wa rabb kulli shay'a. Nas'aluka an tas'alna hadayataka ya rabbal alamin. فهديهم الذين لا يعلمون بهذا جانب الجبل يا رب العالمين بكتابك الذي أنزل باللغة العربية لعلهم يأكلون إلهنا ربنا وخالقنا إنك أنت على كل شيء قدير. إنك أنت أول وآخر وظاهر وباطن، لا إله بعدك ولا إله قبلك ولا إله بعدك ولا إله بعد الحين إلا أنت إلهنا ولا كل شيء. نسألك لها دعوتنا، نسألك لها دعوتنا، نصرتك يا رب العالمين، فانصرنا يا رب العالمين. قل حسنا فاغفر لنا إنك أنت غفور رحيم. وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم.